Tuelekee Mashariki ya Kati ambapo wanaharakati wamejaribu kufikisha misaada kwa Wapalestina waliokwama ndani ya nyumba zao kutokana na vizuizi vya walowezi wa Kiisraeli katika eneo la Ukingo wa Magharibi linalokaliwa kimabavu. Kundi hilo la wanaharakati wa Kiisraeli, Kipalestina na wengine kutoka nchi nyinginezo lilizuiliwa na jeshi, lakini likaacha maji pamoja na chakula karibu na nyumba moja iliyopo katika kijiji cha Kusra, ambapo walowezi wa Kiisraeli wameweka vizuizi dhidi ya familia mbili za Kipalestina kwa karibu wiki moja sasa. Kikosi cha usalama cha Israel kilifanya operesheni siku ya Alhamisi kuondoa walowezi hao eneo hilo, lakini baadhi yao walirejea baadaye na kupiga hema karibu na nyumba hizo. Hema hiyo kwa sasa imeondolewa. John Donnison bado yupo mjini Kusra na ametutumia ripoti ifuatayo inayowasilishwa na Ahmed Bahaj.
Usiku wa Jumatano, tingatinga za jeshi la Israeli zilifika na kubomoa kambi hizi haramu zinazojulikana kama kambi za mipakani, ambapo walowezi wa Kiyahudi wamekuwa wakizitumia kuzingira na kufungia familia mbili za Kifalestina kwa siku 5. Lakini ndani ya saa chache walowezi waliokuwa wamerudi na kuendeleza hatua ya kuzingira makazi hayo. Moja ya nyumba hizo inamilikiwa na Mfalestina raia wa Marekani kwa jina Louis Aburida ambaye anaishi Marekani. Familia yake imezingirwa na imekwama nyumbani, hawawezi kutoka nje.
As of now, my brothers and
Kufikia sasa kaka zangu na familia nyingine wanahangaika. Hawana uhakika ni nini kinachoendelea. Ni jambo gani hasa kwa kila mtu na kwangu. Inakuwaje walowezi wanaweza kutembea kwa uhuru kuzunguka nyumba kama tunavyozungumza hivi sasa, na kuna mamia ya askari wa IDF katika eneo hilo?
In the area.
Na wakati huo huo, wanajeshi wa Israeli walivamia kijiji kikuu cha Kusra na kuchukua udhibiti wa nyumba 12 za Wapalestina na kuwaondoa wamiliki wao waliosalia nje mitaani.
It's now about 10 hours since the Israeli
Sasa ni takriban saa 10 tangu majeshi ya Israeli yavamie kijiji cha Kusra. Unaweza kuona ni kimya sana, kumetulia. Walizikalia nyumba hizi juu ya mlima nyuma yangu na kuwaambia familia waondoke. Sasa baadhi ya familia zimeruhusiwa kurudi, lakini askari bado wako ndani na wengine tumeona juu ya paa.
Up on the rooftops.
Tulikutana na Kahir Odei, mmoja wa wale waliohamishwa kwa lazima. Amesema jeshi la Israeli haliwalengi walowezi bali Wafalestina waliopaswa kuwalinda.
Nilikuwa nimelala asubuhi, mimi na kaka yangu. Wakaingia na kuvunja mlango wakipiga kelele, "Fungua, fungua mlango." Hata sasa bado siwezi, ninaogopa nilichokiona mbele yangu. Walikuwa zaidi ya watu 20, labda 30.
Maybe 30.
Vurugu za walowezi huko Kusra zimeleta ukosoaji kutoka kwa serikali ya hapa na pia kutoka kwa mshirika mkuu wa Israeli. Balozi wa Marekani Mike Huckabee, anayeiunga mkono upanuzi wa makazi ya Wayahudi, aliuita uvamizi huo kama ugaidi wa Israeli. Lakini ghasia kama hizo zinatokea kila siku na serikali ya Israeli, jeshi lake au Marekani hawajakuwa tayari kuingilia kati.
Sasa kwingineko, Japan inakabiliwa na ongezeko la joto kali hususan wakati huu wa kiangazi. Sasa Dohimon, yani kibanda cha kupata ubaridi kwa binadamu, kimeanza kuwekwa katika maeneo ya umma na kuuzwa kwa wafanyabiashara. Mkurugenzi mtendaji wa kampuni inayotengeneza bidhaa hiyo, Tetsuya Nakayama, anasema muundo wake ulitokana na mashini za kuuza bidhaa zilizogandishwa. Mwandishi wa BBC mjini Tokyo, Kurumi Mori, alipata nafasi ya kujaribu kutumia friji hilo.
Oh wow, it's kind of
Kuna kelele kidogo humu ndani.
Okay, it's
Sawa. Kumbe ni ndogo kuliko nilivyofikiria.
I'm supposed to sit.
Natakiwa kukaa nikiwa nimeegemea nyuma. Ah, kuna baridi. Ah.
Okay, so I feel
Nahisi hewa nyingi ya baridi ikitoka juu na kushuka chini. Pia nahisi baridi hiyo kwenye sehemu ya mgongo wangu.
As well.
Nimekaa ndani ya kitu chenye muundo wa friji lakini la binadamu. Na kutokana na joto kali na unyevunyevu mkubwa wa majira ya kiangazi nchini Japan, tofauti inaonekana mara moja. Hii ni aina ya friji ya Dohiemon Box ambalo kwa tafsiri ya karibu inaweza kumaanisha kibanda cha kupata ubaridi, yaani ni kibanda cha mtu mmoja kilichoundwa kupunguza hali ya joto anayohisi mtu kwa haraka wakati wa joto kali. Ndani yake hali joto huwekwa karibu nyuzi 15, huku hewa nyingi ikipulizwa kuelekea kichwani, shingoni, mabegani na mgongoni.
Tetsuya Nakayama ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Trasco inayotengeneza mafriji ya binadamu ya aina hii.
Unafahamu, mafriji haya yanatumika kuuza maandazi ya nyama, gyoza na tambi aina ya noodles. Tulifanya kazi na kampuni inayotengeneza na kuyatengeneza haya.
Kwa nini msitengeneze ambayo watu wawili wanaweza kukaa ndani yake?
Naam, kwa sasa tunashughulikia mawazo mapya.
Friji hili lilitengenezwa kwa ajili ya watu wanaofanya kazi katika mazingira yenye joto kali na hatari, kama vile wafanyakazi wa ujenzi na viwandani. Lakini linaweza pia kutumika wakati wa dharura, ikiwemo baada ya matetemeko ya ardhi ambapo watu wanaweza kulazimika kusubiri nje kwenye joto kali. Hili ni muhimu kwa sababu Japani inakabiliwa na ongezeko la joto kali. Katika kipindi cha miezi miwili iliyopita pekee, zaidi ya watu 53,000 wametibiwa kutokana na kuathirika na joto kali, huku vifo 79 vikirekodiwa. Kwa sasa kifaa hiki kinaanza kuwekwa katika maeneo ya umma na pia kinauzwa kwa wafanyabiashara kwa yen milioni 1.5, yani zaidi ya dola 900,500 za Marekani kwa kila moja, sawa na takriban pauni 7,000 za Uingereza. Wanasema tayari wameuza kiasi cha mafriji haya ya binadamu takriban 300.
Tume ya uchaguzi nchini humo sasa imebatilisha uamuzi wake wa awali wa kusitisha shughuli za kuhesabu kura na kutangaza matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika hapo jana. Tume hiyo ilidai kwamba hatua ya kusitisha shughuli hiyo nzima ilitokana na ripoti za awali za ghasia dhidi ya maafisa wake. Katika taarifa iliyotolewa Ijumaa jioni, tume hiyo ilisema kuwa, na hapa nina nukuu: "Kufuatia tathmini ya hali iliyopo na mashauriano na vyombo husika vya kutekeleza sheria, tishio la kiusalama limethibitiwa na hatua stahiki zimewekwa ili kuwezesha mchakato huo kuendelea." Mwisho wa nukuu. Hatua hiyo ya kusimamisha kuhesabiwa kwa kura iliyotangazwa mapema tarehe 14 Agosti ilianza kutekelezwa mara moja kufuatia ripoti za vurugu dhidi ya wafanyikazi wa tume hiyo kwenye vituo vya kupigia kura katika baadhi ya wilaya, ikiwa ni pamoja na madai ya kuibwa kwa karatasi za kura zilizopigwa kutoka kwenye masanduku ya kura. Tume ya uchaguzi ya Zambia ilikuwa imesema ingefanya tathmini ndani ya saa 24. Hakuna maelezo mahususi yaliyotolewa kuhusu matukio hayo yaliyoripotiwa. Rais Hakainde Hichilema amehimiza utulivu wakati wa kusubiriwa kwa matokeo. Mgombea wa upinzani Brian Mundubile amedai tayari kuwa yeye ndiye mshindi wa uchaguzi huo. Awali tume ya uchaguzi ilitarajiwa kutangaza matokeo ya urais ndani ya saa 72 baada ya kufungwa kwa upigaji kura. Huyu hapa afisa mkuu wa tume ya uchaguzi akizungumza mapema leo.
The Electoral Commission of Zambia has
Tume ya uchaguzi ya Zambia imepokea kwa wasiwasi taarifa za vitendo vya vurugu wakati wa kuhesabu na kutangaza matokeo katika baadhi ya wilaya. Na vurugu hizo zimewalenga maafisa wa uchaguzi, na katika baadhi ya matukio zimesababishwa pia kuibiwa kwa karatasi za kura zilizopigwa na masanduku ya kura. Na kwa kuzingatia hali ya usalama pamoja na vitisho vinavyoendelea vya kutokea kwa vurugu, basi tumeamua kwa mara moja kusitisha zoezi la kuhesabu na kutangaza matokeo nchini kote.
An announcement of results.
Uamuzi huu umechukuliwa kwa mujibu wa kifungu cha 67 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya mchakato wa uchaguzi nambari 35 ya mwaka ule wa 2016. Tume itapitia uamuzi huo wa kusitisha zoezi ndani ya saa 24.
Within 24 hours.